Klabu ya Yanga imeingia makubaliano ya mkataba mwingine mpya wa miaka 3 na SportPesa ambao walikuwa ni wadhamini wao wenye kiasi cha shilingi bilioni 7.2 kwa kila mwaka ndani ya miaka hiyo mitatu. Ni mwendelezo tu kwa sababu takriban miaka 9 tangu mwaka 2017 Kantara mpaka sasa ni miaka 9 akiwa wana udhamini ama wanaubia baina ya klabu ya Yanga. Maana yake ndani ya miaka mitatu inapotamatika wanaseni wanaongeza, wanaseni wanaongeza. Maana yake matunda ni makubwa na kile wanachokiweka pasina shaka wanakipata. Mpaka imefikia hatua sasa wameona kwamba mpaka klabu yenyewe inachokihitaji wao wanataka wao miongoni mwa wale ambao watahakikisha inakipata hicho kitu. Kama umemsikia hapo akizungumza Abbas Tarimba.
Kwanza ni motisha. Na hii Bravis haiwezi ikaja kama
Huu ni ubia mzuri wenye mwendelezo, maana yake mpaka wamezoeana, yani wote yani simaanishi mazoea ya kawaida, namaanisha yale mazoea kwa ajili ya kila mtu anufaike, anayewekeza anufaike na aliyeweka mzigo pia anufaike, na yule ambaye anawekewa pia anufaike kwa upande wake.
sio Sawa. Ukizungumzia katika masuala mazima ya mkataba kwa wadhamini ambao wanadhamini vilabu pamoja na wadhamini ambao wanadhamini ligi. Ukija kwa ngazi ya vilabu, kwanza mdhamini anachohitaji yeye ananufaika vipi na hiyo klabu? Swala la kwanza hilo. Na klabu inanufaika vipi na hiyo mdhamini? Swala la kwa upande wa klabu na upande wa mdhamini. Unakuja kwa SportPesa ambaye ni ameonekana kwa Yanga sasa hivi ni mdhamini ambaye yupo bega kwa bega na Yanga. Cha kwanza ni kumtambulisha kimataifa. Ni miongoni na unatambulikaje kimataifa? Unachagua klabu ambayo ina kwa season au kwa mwendelezo wa msimu inaweza ikacheza angalau hatua ya makundi kimataifa na hatua zinazofuata. Hapo unaangalia vilabu kulingana na ubia wako. Unakuja kwa upande wa Tanzania, vilabu ambavyo vinaweza vikakupa hivi na mwendelezo wa msimu kufanya vizuri kimataifa ni Simba na Yanga. Kwa sababu Yanga kwa msimu hivi karibuni mitatu amefanya vyema. Msimu juzi kacheza robo finali, msimu jana kacheza kaishatiwa makundi, msimu juzi ule alifika finali ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo unakuwa na ile unaondoa ile hofu ya kwamba hata kama nikiwekeza kwa Yanga kwa bilioni 21 kwa msimu mitatu, kwa kweli hapa nitakuwa napata kitu kila msimu. Kwa sababu
Maana yale maswali ya kwamba tumeweka kiasi fulani tutakipata ndani ya muda gani, hayo maswali kama yameshaisha, kwa sababu takriban miaka 9 hii hayo maswali labda walikuwa nayo kuanzia miaka 2018 hivi kushuka 2017, 19. Sasa hivi focus yao ni pale sasa ambapo wameongeza dau limeongezeka. Maana yake yani ni kama vile ambavyo wewe unaweka malengo, umeweka lengo lako la kwanza umetimiza, sasa unataka upande, hauhitaji kubaki mle mle, unataka upandishe hadhi, ndio maana yake.
lakini ukija kwa ungwe nyingine sasa tofauti na hiyo, ungwe nyingine kwa ngazi ya vilabu wathamini kitu ambacho kwa watu wao ambao wanawahitaji kwa muda husika. Kwa Yanga unaweza ukasema kwamba uongozi upo smart, lakini unakuja kwa wachezaji unahitaji kwa bilioni 21 hiyo, ukija kwa msimu amesema msimu mitatu, na maana yake kwa msimu mmoja unakuwa na bilioni 7, si ndivyo?
Yes. 7.2.
Yeah, kwa msimu mmoja. Huo msimu unatathmini wewe kama klabu, unatakiwa ufike angalau hatua ya robo finali klabu bingwa, kwa sababu umtambulishe na yeye kimataifa.
Ili aangalie, kwa sababu akiangalia pale kwenye robo kila hatua huwa ina kiasi chake wanachopewa.
Yeah.
Maana yake kadri unavyosogea, labda umetoka robo ukifika nusu ni tofauti na kiasi ambacho ungekipata robo.
Yeah, na hapo hapo nimesema hivyo. Kwa nini nimesema hivyo? Angalau afike robo. Robo kuanzia makundi mpaka kufika robo, kuna watu ambao watakuwa wanaitazama Yanga namna vilivyoshindana.
Kumbuka pia kwenye hatua kama hizo Kantara wadhamini pia wanabadilika kwenye haya mashindano ya kimataifa.
Na Yanga, yeah, of course najua.
Sasa na Yanga akifika hatua kubwa zaidi, hata huyu Yanga akipeleka pendekezo kwamba sisi tumefika hatua hii, tumepata mdhamini mwingine kama nilivyofanya kombe la shirikisho msimu juzi, ambaye alikuja haya na nafikiri haya SportPesa yeye hakuwa anatumia kimataifa. Kwa sababu gani? Kwa ule mzigo. Kwa hiyo hata SportPesa akijua kwamba Yanga sasa hivi amefika hatua ya robo finali, kuna mdau mwingine anataka aweke nembo yake katika klabu ya Yanga. Sasa mimi natakiwa niongeze pesa pale ili nanili niweze kusurvive na Yanga katika mashindano, jinsi ya mashindano yanavyoendelea. Kwa hiyo hapa SportPesa itabidi tena aweke mzigo mkubwa ili ampiku huyu ambaye anataka awe mdhamini wa Yanga. Kwa hiyo hapo unakuta pande zote mbili zinanufaika. Huyu anatambulishwa kimataifa, anafuatiliwa. Watu si ni hii ni wanahusika na masuala mazima ya uwekezaji na uwekezaji mdogo mdogo SportPesa, si ndivyo? Kwa hiyo unakuta kuna kitu sasa hapo yeye anafaidika kulingana na utambulisho wa Yanga, na Yanga wananufaika kulingana na pesa ambayo anapata kwa SportPesa. Hata wachezaji kuna ile wamesema hapa Abbas Tarimba ambaye ni mkurugenzi wa SportPesa kwamba hata kutakuwa na zile pesa ndogo ndogo ambazo zitakuwa zinaingia kadri mtakavyokuwa mnafanya vyema katika mashindano ya ndani na mashindano ya nje. Kwa hiyo hata wachezaji wanajua kwamba tukifanya vyema tukafika, klabu ilisema malengo yao makubwa ni makundi. Tukifanya vyema tukafika robo finali tuna posho yetu. Tukifanya vyema tukafika nusu finali tuna posho yetu. Kwa hiyo inakuwa ni hamasa, na hii itakuwa ni kutambulisha soka letu na sisi tujue namna ya kuwathamini wawekezaji. Kwa mfano kwenda pale EPL kuna wadhamini mbalimbali, kila klabu na wadhamini wake. Hata sisi tunatakiwa tuwe na mdhamini kila klabu iwe na mdhamini wake. Kwa mfano Tabora si walipata mdhamini hapa ambao watakuwa naye msimu uliopita. Fountain Gate ukauliza mdhamini wao ni yupi, watakwambia ni huyu huyu ambaye atakuwa ni sponsor, ambaye ligi kuu unatakiwa una mdhamini wako ambaye unaweza ukasurvive ukashindana.
Kwenye kudhamini si inategemeana kiasi ambacho mmebagain na mmekubaliana wewe ukae upande gani.
Ndo maana Bravis, ndo maana vilabu vyetu havina ushindani kwa sababu pesa ambao wanapewa ni ndogo. SportPesa aweza
Wanapewa kulingana na kile ambacho wanakitoa, kwa sababu wewe Kantala, yani mdhamini hawezi kuja kuweka dau kubwa ingali yani hana uhakika wa kupata kile ambacho zaidi ya kile anachokiweka.
ndo yeah. Ndo maana nakwambia klabu kwa mfano Tabora hapa. Tabora si alikuwa na mdhamini wake. Tabora huwezi ukaniambia kwamba kwa msimu anaweza kupewa bilioni 7 Tabora hapa. Tabora kuna wapo
Sasa hayo si ni makubaliano yao kwamba sisi tumekubaliana kwamba wewe utakuwa mdhamini wetu kwa kiasi hiki na hiki, na yeye ndo atajua sasa hesabu zake zinakaaje.
ndo
Anatupa hiki kiasi, lakini yeye ndo atajua atakirudisha vipi.
sawa hapo nimesha kwela viongozi sasa wa vilabu ambao vinashiriki ligi kuu wajue thamani ya klabu. Thamani ya klabu ni kubwa. Kwa hiyo uwezo ukaniambia kwamba thamani ya klabu ibebebe tu ila jinsi unavyofikiria. Thamani ya klabu inatakiwa iwe na mdhamini wake ambaye anajitambulisha, hata kama kuna safari ya kutoka hapa Tabora kwenda Afrika Kusini kwa ajili ya mashindano husika, huyo mdhamini aweze kujitosheza kulipia usafiri, visa vya wachezaji, kila kitu ambacho kinahusiana na mchezaji. Kwa hiyo unakuta vitu hivyo amevitimiza kwa wakati. Unakuta kweli hapa tunapata ligi ambayo ina ushindani kwa sababu klabu inaweza ikaishi kwa muda mrefu.